Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo, ikiwa ni siku ya Jumamosi Septemba 21 mwaka 2019. Karibu katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha Kumekucha, ambapo hapa tunapata kuona udondozi wa magazeti, namna ambavyo vichwa mbalimbali vya magazeti yaliyotufikia katika meza yetu ya Kumekucha asubuhi ya leo, namna ambavyo yameandika habari zake katika kurasa za mbele, bila kusahau kurasa za nyuma za michezo na burudani. Langu jina ni Richard Steven, na kusii karibu na uendelee kuwa nasi moja kwa moja. Naanza na gazeti la Nipashe. Nipashe ni mwanga wa jamii. Nipashe laandika mbunge vigogo wa Chadema wawekwa ndani na amri ya DC, mbinu mpya makahaba kukwepa kunaswa na polisi, lakini pia mbaroni kumzuia bintie kufanya mtihani, bosi usalama wa taifa awa balozi, RC Morogoro atumbuliwa, Kidata arejeshwa tena, wengine wateuliwa ukatibu mkuu na urasi. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Nipashe ni mwanga wa jamii linavyoonekana mtazamaji wa ITV katika siku ya leo ya Jumamosi. Tukiachana na gazeti la Nipashe, tunaangalia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Naam, JPM ampa kazi Dr. Kapilimba, amrudisha Kidata, Morogoro yafumuliwa, Dr. Kebwe atimuliwa. Mwenyekiti wa CCM Arusha amrithi Dr. Bana, Profesa Mbena wateuliwa ubalozi. Naam, Fatuma Karume asimamishwa uwakili. Lowassa asema nchi imeshika adabu. Naam, ajali wananchi wakiangalia lori lililopinduka na kusababisha vifo vya watu wawili katika kijiji cha Mirumba kata ya Kibaoni wilayani Mlele mkoani Katavi siku ya hapo jana. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu linavyoonekana katika kurasa zake za mbele. Gazeti la Mwananchi nalo laandika Magufuli atikisa vigogo. Naam. Fatma asimamishwa uwakili da, vilio vya tawala Aveva Kaburu wakirudi mahabusu, shahidi kesi ya kina Kitiria aeleza mkopo ulivyojadiliwa, mwalimu kesi ya ubakaji akamatwa tena. Naam. Kilio cha elimu nchini, waziri mkuu aungana na wadau kuhusu mtaala. Katika habari picha kimeonyesha waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akizungumza katika jukwaa la fikra iliyojadiliwa kuwawezesha vijana kuwa na ujuzi na maarifa mahususi katika ukumbi wa Kisenga jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa ITV, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwananchi linavyoonekana katika kurasa zake za mbele. Habari picha hapa inaonyesha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe, lakini pia Alfayo Kidata, Dr. Benson Bana, lakini pia Modestus Kipilimba na Gaudensia Miranzi. Huyu ni akiwa katika cheo ambaye alistaafu utumishi, mtazamaji wa ITV, lakini pia tunaona Mheshimiwa Rais amewateua tena. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwananchi limeandika, lakini pia gazeti la Habari Leo nalo laandika sakata la askari Zanzibar kupiga kura kabla. Naam, uteuzi wa JPM waibua wasomi na wanasiasa walioteuliwa. Baadhi ya walioteuliwa picha zao zimebainishwa hapa. Kiama cha mitambo ya friji redio TV wiki tatu zijazo. Na kiama cha mitumba ya friji redio TV wiki tatu zijazo. Korosho kuuzwa kwa mnada wa wazi mtandaoni. Lakini pia uteuzi wa JPM waibua wasomi na wanasiasa. WHO hakuna ugonjwa wa Ebola Tanzania. Naam, gazeti la Habari Leo mtazamaji wa ITV. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu nalo laandika Dr. Stephen Kebwe safari imemkuta. Lakini pia Shangazi Fatma Karume asimamishwa uwakili. Mkurugenzi TIS aliyetumbuliwa apewa ubalozi. Alfayo Kidata kutoka TRA ubalozi hadi RAS. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Lowassa ampongeza Rais Magufuli kwa kumrudisha nidhamu ofisi za umma. Lakini pia JPM afanya uteuzi mzito. Bashungwa awabana watendaji BRELA. Serikali yatangaza ununuzi korosho kwa minada ya wazi. Dr. Tulia anogesha maonesho ya utalii. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Uhuru limeandika mtazamaji wa ITV. Tukiachana na gazeti la Uhuru, tunaangalia gazeti la The Guardian nalo laandika Magufuli afanya mabadiliko ya uongozi, lakini pia mbinu mpya za makahaba kukabiliana na polisi. Na mbinu hizo ni za namna gani, mtazamaji wa ITV? Majibu yote yanajibiwa na gazeti la The Guardian. Lakini pia katika habari picha ikionyesha baadhi ya viongozi walioteuliwa, lakini pia picha ya mkuu wa mkoa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebo Steven Kebo pia imekuwa picha ya kwanza hapa, Dr. Benson Bana, lakini pia aliyekuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa Modestus Kipilimba, na picha yake ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la The Guardian kufuatia uteuzi uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na gazeti la Daily News nalo laandika Rais JPM afanya uteuzi, amtengua DC Morogoro, ateua mabalozi 12, pia awapandisha vyeo baadhi ya maofisa. Serikali kufanya mnada wa wazi wa korosho, lakini pia mnada huo utakuwa pia kwa njia ya mtandao. Mtazamaji wa ITV, ni kwa namna gani mnada huu utafanya kazi, lakini pia serikali kufuatia changamoto zilizojitokeza mwaka jana katika ununuzi wa zao la korosho kwa mwaka huu, mwaka mpya, imeweka mipango gani hasa kuhakikisha changamoto zile zilizojitokeza mwaka jana zinapatiwa ufumbuzi, lakini pia hazitokezi katika mwaka huu. Magazeti ya leo yote yanajibu hoja ya namna hiyo. Fatma Karume asimamishwa uwakili. Naam, gazeti la Daily News ili mtazamaji wa ITV. Gazeti la The Citizen on Saturday nalo laandika mjadala wa taifa kuhusu elimu unafuata, lakini pia Fatma Karume anena kufuatia sakata la kusimamishwa uwakili, ununuzi wa korosho kufanyika kwa njia ya kisasa ya mtandao. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la The Citizen limeandika, mtazamaji wa ITV. Na sasa tuangalie magazeti haya katika kurasa za nyuma kwa kuangalia namna ambavyo habari za michezo na burudani zimeandikwa. Tuanze na gazeti la Nipashe. Nipashe ni mwanga wa jamii. Nipashe laandika Simba yazidi kujiimarisha. Naam, Simba imezidi kujiimarisha kwa namna gani? Majibu yote yanajibiwa na Nipashe. Stars yasema tumekamilika, yaahidi kuendelea kuwapa furaha wa Tanzania kwa kuwafunga wa Sudani. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Nipashe ni mwanga wa jamii limeandika katika kurasa zake za michezo na burudani, mtazamaji wa ITV. Drogba apata shavu, lakini pia Aveva Kaburu ngoma nzito, DPP apinga uamuzi wa kuondolea mashtaka ya kutakatisha fedha, ndoto kurejea uraiani yayeyuka ghafla, furaha yageuka huzuni. Naam, TFF GM Truck wawakumbusha yatima Stars versus Sudani. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mtanzania limeandika, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Mwananchi nalo laandika vilio vya tawala Aveva Kaburu wakirudi mahabusu, lakini pia katika habari picha ikionyesha mmoja wa watu waliolilia sana ni dada wa Aveva na mtoto wa Kaburu ambao ilibidi baadhi ya ndugu kuwashika mkono na kuwabembeleza baada ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Thomas Simba kutangaza kuahirisha kwa kesi yao. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwananchi, mtazamaji wa ITV, limeandika. Gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za michezo na burudani naloandika Mwesigwa amtetea Malinzi, dhamana ya Aveva na Kaburu ya pingwa, Simba yapiga hesabu kali kanda ya Ziwa, kumekucha tamasha la Jama Fest. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Habari Leo limeandika, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, BSS ni ganda la ndizi kwa wasanii, Aveva Kaburu wakwama koti kwa kujifanya ofisa wa TIS kwa kumnasua Malinzi. Naam, Taifa Stars Sudani vibe kama lote. Naam, gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Uhuru nalo laandika Masters Simba wamaliza Usims, Mane kuvuta mabilioni, wachezaji Yanga wagoma, na mshinikizo wataka benchi zima la ufundi walipwe haki zao. Kumekucha Jama Fest uwanja wa Taifa, mashabiki waitwa kuisapoti Stars. Naam, gazeti la Uhuru, mtazamaji wa ITV. Na mtazamaji wa ITV, kufikia hapa anaweza kuona namna ambavyo magazeti haya yaliyotufikia katika meza yetu ya Kumekucha asubuhi ya leo, namna ambavyo yameandika habari zake katika kurasa za mbele, bila kusahau kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kwa hiyo ni vyema ukapata nakala yako na kusoma habari ambayo imekuvutia kiundani zaidi. Kufikia hapa nasema sina la ziada. Sasa tuende mapumziko, lakini pia tukirudi tutarejea na mgeni na tutakuwa na mada tunajadili katika studio zetu za ITV, na kusi endelea kuwa nasi na endelea kuifuatia ITV Super Brand Afrika Mashariki.